Tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aljazmu fi dua wal yaqin, aljazmu fi dua wal yaqin, wal yaqin bil ijaba, wal yaqin bil ijaba. Unapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe hayakuwa una yakini kwamba dua hii itajibiwa. Umuombe hali ya kuwa una yakini kwamba maombi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapokea, lakini si kuyapokea tu, na atayajibu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Yajibu an takuna ala yaqini tamma bi anna Allah Subhanahu wa Ta'ala sayastajibu liduaik. Unatakiwa uwe na yakini iliyotimia ya kisawa sawa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yako atayajibu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'a min qalbin ghafil. Bwana Mtume anatuambia kwamba muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u Allaha Subhanahu wa Ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mna yaqini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu maombi yenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume anasema kwamba la yastajib, hapokei maombi ya mtu ambaye moyo wake unaghafilika, una matatizo, anaomba lakini anashaka kwamba je, haya maombi yangu kweli nitajibiwa mimi? Mwenyezi Mungu atapokea? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema iza tahaqqaqat ash-shurut al-ijaba wantafat mawaniha fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yastajibu ad-du'a. Kama yale masharti yote ya kupokelewa dua yatatimia, masharti ya kupokelewa dua yatatimia, na vizuizi vinavyozuia dua kupanda kwa Mungu vitaondoka, takuwa hakuna kizuizi. Taban, kuna mambo yanazuia maombi yetu hayendi, kuna makosa tunayafanya ni vizuizi, tunanyanyua mikono lakini kumbe kuna mambo yanazuia. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a. Tunasoma katika dua Kumail kwamba kuna mambo sisi tunayafanya ni vizuizi ya maombi yetu wenyewe. Sasa hivi vizuizi kama havipo, dua zinaenda. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi ambayo ni sababu kwamba tahbis, yanazuia maombi kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba kama kutakuwa hakuna vizuizi, mawane, intafatil mawane wa tahaqqaqat shurut, Allah subhanahu wa ta'ala anapokea maombi hayo.